Nashukuru Bwana nikiona uso wako, na mimi ukiniona ujue Yesu anakaa ndani yangu. Nitakaribisha wapendwa, nimekuwa nikiwagojea hapa, hawatashuhudia, watashuhudia siku ingine, tuwapokeze kwa makofi. Nakaribisha Mukuria pamoja na mke wake. Wakaribisheni hawa wapendwa, wakaribisheni kwa upendo, wakaribisheni kwa madhabahu. Hawa ni watoto wetu wa kiroho, tuwalee. Asanteni kwa kufika siku ya leo. Nashukuru Bwana kwa madhabahu haya. Bwana anaendelea kuijenga na hakuna yeyote ataweza jivunia aseme ni nguvu zake. Kutoka mwanzo mpaka mahali tumefika, madhabahu hii inajengwa na mambo ya ufunuo, na katika huo ufunuo unaonekana kwa wazi. Kuna mambo itafanyika makubwa na ya ajabu, na utayaona na utashuhudia. Haleluya! Kwa hivyo ukiwa hapa, jua madhabahu hii ilijengwa kwa ufunuo. Nakumbuka wakati tulikuwa hired, sitasahau wakati kulikuwa na mambo tofauti ilikuwa inaendelea. Tukiwa hapo tukisifu, tukiomba na kuabudu, kuna roho alishuka ndani yangu, na huyo roho alinifunulia yenye yako sasa, akanifunulia kuna kazi kubwa inakuja kuonekana na sikujua ni wapi. Hata hiyo maandiko niliandika, Roho Mtakatifu akiongea iko tayari, ni vile inavutika kwa sababu ilikuwa ni Bible, lakini yote inashuhudiwa kwa madhabahu haya. Na wacha nikuambie, itafanyika makubwa kwa madhabahu haya, na itaonekana makubwa kwa madhabahu haya na wenye wako kwa madhabahu. Jipe moyo juu kuna mambo inakuja kuchipuka. Simama imara juu kuna kazi inakuja kuonekana. Hatuko hapa tukae tu kama watu wamelala. Tuko hapa tushuhudie makusudi ya Bwana aliyetuita. Nami leo niko na ujumbe kwa kifupi ambaye Bwana ameweka ndani yangu. Tutashuhudiana na tutasoma Biblia, na ninajua ya kwamba utatoka mahali upo na utaenda mahali pengine pa kuinua Bwana, na moyo wako utashuhudia Bwana. Nataka tufungue Biblia zetu katika kitabu ya First Corinthians. Hapo ndipo Bwana alinipatia ujumbe. Wakorintho wa kwanza 2 na aya ya 9. Na wakati nilikuwa nasoma, nilikuwa na tafakari, Bwana alinipatia kichwa cha ujumbe wangu, nami nikaiweka, inajiita The Things Which God Has Prepared for Us, yaani mambo ambaye Bwana anatuandalia. Na nikashukuru Bwana juu mengine ni ya wakati huu na mengine sio ya wakati huu. Tunaposoma Biblia inatuambia ya kwamba tusome kwa pamoja. 9. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio Kuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Tukisoma 10, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Ni kwanza nitafikisha hapo. Ujumbe wangu uko hapo, na ninapoendelea niliona ya kwamba kuna mpango wa Mungu wa kuandalia watu wake mambo ambayo haijasikiwa, haijaonekana na jicho la mwanadamu na mtu, na halijasikiwa, hakuna yeyote ameshaisikia, na hata haijaingia katika moyo wa mwanadamu. Kwa hivyo ni mambo ambaye haijaonekana ama haijasikiwa ama haijaingia ndani ya mwanadamu. Na haya ni mambo ambayo Bwana anawaandalia wampendao, watu ambaye wanampenda Bwana, watu ambaye wamempokea awe ndani ya maisha yao. Kuna mambo inaendelea na kuandaliwa, na jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala haikuingia katika moyo wa mwanadamu. Mambo haya inaendelea na kutayarishwa kwa wale wampendao. Kwa hivyo wenye wanampenda Bwana ndio wanatayarishiwa mambo ambayo haijasikiwa ama kuonekana ama kuingia kwa moyo wa mwanadamu. Na nikaendelea tukasoma hapo, tumesoma 10, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Yaani haya mambo sisi tunaendelea na kufunuliwa, ambaye tunampenda Bwana kupitia Roho. Mambo haya itaendelea ikifunuliwa. Kwa nini ifunuliwe? Kwa sababu tumepokea huyu Roho ndani yetu, na akiwa ndani yetu yeye anafufua, anatufunulia sisi. Juu huyu Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Yeye anachunguza, anajua yote, kwa sababu yeye huyu Roho hakai kama mwanadamu. Tayari hata yeye ni Mungu, anafahamu chochote kinachoendelea. Kwa hivyo nimekuja kusema ya kwamba Mungu anatuandalia mambo ya leo, kama anatuandalia mambo ya leo kwa ajili ya kesho. Kuna mambo inaandaliwa kwa maisha yetu kwa ajili ya kesho. Nimekuja kukutoa mahali, nimekuja kukupatia nguvu, nikuambie ya kwamba kwa ajili ya siri za Bwana, kwa ajili ya mambo imewekwa, inaendelea ikiandaliwa na inaandaliwa kwa ajili ya maisha yetu. Namba 1, inaandaliwa kwa nani? Haya ambayo imefichwa inaandaliwa kwa wenye wampendao, wenye wanampenda Bwana, wenye wanamwamua kumpenda Bwana. Hawa ndio wanaandaliwa Mambo ambaye imefichwa inakuja kufunuliwa. Wacha nikuambie, theme yetu ni glory, ni glory revealed, na kuna glory revealed itapatikana kwa wenye wampendao. Mambo ambayo inaandaliwa mengine na zaidi ya mengine ni ya mbinguni. Tunatarajia tu mambo ya hapa duniani, tunatarajia tu mambo ambayo inaonekana, tunatarajia tu tufunuliwe kujenga, tunatarajia tu tuendeshe magari, tunatarajia tu tujenge manyumba makubwa. Lakini nimekuja kukutoa hapo sana. Usizame hapo, usizame kwa kununua mambo makubwa ya hapa duniani. Nataka uzame kwa kuangalia mambo ambayo hujasikia, mambo ambayo hujaona, mambo ambayo haijaingia kwa mawazo ya mwanadamu. Nataka uanze kuiangalia. Juu kuna wengine wanampenda Bwana ili wapewe mambo ya hapa duniani. Kuna wengine wanampenda Bwana ili mahitaji yao ishughulikiwe. Kuna wengine wanampenda Bwana ili watoto wao wasome. Kuna wengine wanampenda Bwana ili wavae vizuri. Kuna wengine wanampenda Bwana ili wawe smart kuliko vile walikuwa. Kwanza ondoa hayo. Juu haya yote kwanza ondoa. Nataka uanze kuangalia mambo ambayo inaandaliwa na Mungu mwenyewe kwa wenye wampendao. Na hao wampendao wenye watamalizia majira haya ya hapa duniani wakiwa wanampenda, wanatayarishiwa nini ama wanaandaliwa nini? Nikichunguza kwa Biblia hii, na ninatamani kuona kwangu mimi, niliona ya kwamba wanaandaliwa uzima wa milele pamoja na taji. Bwana asifiwe sana. Hebu tusome katika Yakobo, James, tuone James 1, tuone. Yes, ni vizuri kuangalia mambo ambayo inaandaliwa hapa duniani, lakini kuna ufunuo mwingine hujausikia wa wenye wanaandaliwa sirini. Kunaandaliwa sirini, mambo ya siri. Tukisoma katika hiyo James 1:12, James 1:12, ikimalizia hapo chini ili tutasoma yote, inasema heri mtu astahimili majaribu, kwa sababu akisha kukubaliwa atapokea taji ya uzima. Yaani baada ya mambo magumu, baada ya kupitia, baada ya kuona mazito hapa duniani, baada ya kung'ang'ana, baada ya kung'ang'ania mambo, Biblia inatuambia tukistahimili majaribu, tukisha kukubaliwa, ataipokeza taji ya uzima Bwana alivyo ahidia wampendao. Tumeahidiwa taji. Bwana asifiwe sana. Wampendao wameahidiwa taji. Namba 2, wampendao wameahidiwa uzima wa milele. Kwa hivyo kuna mambo ambayo imefichwa ya wenye wampendao Bwana, na hayo wao wampendao Bwana wameahidiwa taji ya uzima. Kuna uzima, kuna taji ya uzima. Kwa hivyo, kwa sababu huyu Roho anatutayarisha tukiwa hapa duniani, kuna mambo inatayarishwa kwa ajili ya kesho, mambo ya mbinguni.
Moja ni taji ya uzima wa milele. Zidi na kumpenda Bwana, usikaushwe kumpenda Bwana na mambo ya dunia ambaye haijakufikia. Anza kumwambia Bwana, ongeza upendo wa kukupenda. Kwa nini nikupende? Kwa sababu kuna siri ziko mbinguni na hazitanipita nikiendelea na kukupenda. Hiyo ni namba 1. Wenye wanampenda Bwana watapewa taji ya uzima. Hiyo ingine nilipoiangalia, namba 2, ni lazima kuwe na blessing, baraka za wenye wanajua kumngojea. Yaani waiting, ni lazima ujifundishe kumngojea Bwana. Kuna baraka za wao wamngojeao Bwana. Wote wanaomngojea Bwana hawatatoka mikono mitupu. Kuna baraka zao zimeandaliwa na tutapata hao wamngojeao Bwana katika Isaia 64, Isaia 64. Kuna watu wamngojeao Bwana watapokea. Tukisoma mstari wa 4, ni vyema kumngojea Bwana. Biblia inatuambia, maana tangu za zamani za kale watu hawakusikia wala kufahamu kwa masikio, wala jicho halikuona Mungu, ila wewe atendaye mambo kwa ajili yake amngojeaye. Mwenye anagojea, mwenye anakaa chini anagojea, huyu mwenye kugojea, huyu mwenye kukaa na kugojea, Biblia inatuambia huyu mwenye kugojea Bwana atatenda mambo kwa ajili yake, atatenda mema kwa ajili yake. Huyu Mungu atatenda mema. Na kuombea najiombea hizi blessing ama hizi baraka zikufikie, juu wewe ni mmoja ambaye unajua kumngojea Bwana. Yeye mwenye kungojea Bwana, huyu mwenye kungojea Bwana anastahili kukaa akitambua leo haikufanyika kitu, lakini kesho juu ninamngojea Bwana, kuna mambo mapya ninaigojea na nitaiona. Tena nikaona ya kwamba namba 3, chenye kimetayarishwa na Bwana, kuna hekima iliyofichwa. Hekima, kuna hekima ya kiungu, hekima ya kiungu ambaye Bwana anatupatia. Na hiyo hekima tunaipokea wakati tuko na uhusiano na yule aliyetuokoa. Kwa hivyo kuna wokovu na tena kuna uhusiano na yeye mwenye kutupatia hiyo hekima. Kwa hivyo wapendwa, nimekuja kusema ya kwamba Mungu ana mipango mikubwa zaidi ya vile tunafikiria. Mungu ako na mipango anatuandalia, na mipango ambayo anatuandalia wewe kabla uzaliwe uijui na ujifahamu na itaonekana, lakini inakuja kuchipuliwa. Kuna mambo inakuja kuchipuliwa. Tena nikaona ya kwamba kuna plan, kuna mawazo ya Mungu, kuna mipango ambayo Mungu anapanga na wewe huijui. Kama vile neno linatuambia katika Yeremia 29, Yeremia 29, mipango ambayo Bwana anapanga kuhusu watu wake, kuhusu watu wake. Na ninajua ya kwamba sisi ndio watu wake, Tumaini siku zenu za mwisho. Kuna kupatiwa tumaini. Mungu anatuwazia mawazo ya amani. Nataka upokee hilo neno na utembee nalo. Unapoendelea na kumpenda Bwana, ujue ya kwamba Mungu anatuwazia sisi mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za mwisho. Nataka nikutie moyo, nikwambie ya kwamba kuna mipango ambayo wewe hujui, kuna mambo wewe hujui, hata hujaota. Haleluya! Hata hujaambiwa na marafiki, hata familia yako haijakujulisha, hata maadui hawajui, hata wote hawajui. Kuna mipango Bwana anakupangia, kuna mawazo Bwana anakuwaza, chenye anataka love him. Bwana asifiwe sana. Kwenye anataka ngojea, kwenye anataka kaa na hekima ya kiungu. Kuna mambo imepita nguvu zako unapokea. Siku moja tukaenda kwa mkutano, nikaambia wenye tulikuwa tunaomba bana wao ni wachungaji, na waomba muniombe, kwa sababu mambo ambayo Bwana anafunua Joy Sanctuary imepita nguvu zetu. Juu anafunua tunaamini. Kwa hivyo tukaomba, ilikuwa ngumu juu ni wakati hatukuwa tumemaliza mashamba mawili, tulikuwa tumeng'eng'ana, hatukuwa tunajua vile mashamba itaisha, lakini Bwana alikuwa anajua itaendaje. Kwa hivyo leo hii nataka upokee mambo ambayo Bwana anakuandalia. Wewe hujui, hata hujafahamu, hata hujafikiria, lakini wakati itakayotokea ndio utajua kuna Mungu apangaye mipango. Nataka ujipange pamoja na yeye. Nilikuwa naona ya kwamba wakati mwingine tukingojea kuna kuja kikitu ya kuvunja moyo. Unafika mahali unasikia sasa, hata kama Mungu ananiandalia mimi nimefika mwisho. Kuna wakati nasikianga kwa hali hii ya kungojea na mambo ambayo ni ya madhabahu haya, ninasikianga niko na nguvu kadogo sana, hati kukipita kikitu kinaweza nibomoa, kwa sababu ninangojea Yesu mwenye atendaye atende. Lakini mara zingine nasikia hizo nguvu zimenishukia. Kwa sababu nini? Mwanadamu anafika mahali anasikia nguvu zake zimepunguka. Lakini nimekuja kukutia moyo nikwambie ya kwamba mambo makubwa kwa ajili yako ndio Mungu anakuandalia, na zaidi ya yote ni yenye iko mbinguni, ni yenye iko mbinguni. Kwa hivyo kwa sasa endelea kumwamini, kwa sababu yeye ni lazima atimize. Tukisoma katika Zaburi aya ya 23, Zaburi 23 mstari wa 5, Biblia inasema, naandaa meza yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu. Hiyo yeye, waandaa meza mbele yangu machoni pa wapenzi wangu. Bwana ni Daudi alikuwa anasema anaandaliwa meza mbele ya watesi ama maadui. Kwa hivyo Bwana ndiye anaandaa meza mbele ya wote. Nataka kukutayarisha nikwambie ya kwamba inuka tena, sema mimi siyo yule wa jana, mimi kuna kitu ninaona. Mpende huyu Mungu kwa sababu anataka apendwe, anataka apendwe, anataka ujitoe kwake kama vile anatunenea, anataka uzingatie ya mbinguni, anataka ufuate ya mbinguni sana, anataka umungojee sana kuliko kungojea baraka za hapa. Juu yeye ndiye ako na baraka za hapa na yeye ndiye anapanga mpaka mbinguni. Anataka ufuatilie sana mambo ambayo imejificha. Kuna mambo imejificha ili aandae meza mbele ya watesi. Kuna jambo lingine inatakiwa iwe ndani ya moyo wako. Asubuhi iwe ndani ya moyo wako, jioni iwe ndani ya moyo wako. Kwa nini iwe? Kwa sababu kunakuja kufanyika mambo makubwa zaidi ya vile wewe unatarajia. Kuna mambo inakuja kufanyika zaidi ya vile wewe unatarajia. Si tunaibaka tunasema ya kwamba inapotea. Siendelee. Mambo makubwa
Makubwa zaidi ya niomba,
unaweza
unaweza kufanya, unaweza kutenda makubwa zaidi ya.
Bwana asifiwe sana. Yeye anakuja kutenda mambo makubwa zaidi ya vile tuombavyo. Na hapo mwisho anasemaga zaidi ya, anaendelea. Kwa hivyo mambo ambaye yeye anaandalia wampendao makubwa zaidi ya matarajio, anaandaa kwa ajili yetu tunaompenda, anaandaa kwa ajili ya mwenye anamtii, mwenye anamtii na kumpenda, anaandaa kwa ajili yake. Kwa hivyo kuna mambo ambayo siyo ya kawaida inakuja kutendeka kwa maisha yetu. Nataka ukae mtu wa kusema ya kwamba kila wakati kuna Mungu anayeniandalia, na sio hapa duniani, ananiandalia mpaka mbinguni. Kama ukisema taji ambayo imetajwa katika hilo neno tumelisoma katika James 1:12, hiyo ni yangu. Nilikuwa namwambia Bwana, na mara nyingi namwambianga Mungu, usininyime uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Tunaweza pata ya dunia nikose ya mbinguni. Heri Bwana anisinyime uzima wa milele. Na wewe huwa unasema ya kwamba leo unaweza kuja Yesu, leo unaweza kuja, leo unaweza rudi, usininyime uzima wa milele. Kitu kingine nimeona pale ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, wakati tuna Roho Mtakatifu tunapokea mambo ambaye ni ya kututia nguvu wakati tunagojea Yesu kwa mambo ambayo tunayagojea. Wakati tunagojea Yesu, huyu Roho Mtakatifu anatusaidia kuamini. Huyu Roho Mtakatifu anatusaidia kufikiria ya mbinguni, anatusaidia kufunuliwa yenye tunatarajia. Kwa hivyo wapendwa, wewe umeokoka, tarajia mambo ambayo Kuja kuonekana baada ya maisha yetu ya hapa duniani. Tarajia yenye inafunuliwa kwa siri, tarajia yenye inakuja kufanyika wakati tunamngojea Bwana. Sasa wakati tuko hapa duniani, niliona ya kwamba kuna baraka zingine ambazo Bwana anatuambia tukiwa hapa duniani, na nazo ni ahadi zile anatuahidi tukiwa hapa duniani. Anatuahidi mambo ya leo na ya kesho na kuendelea. Nazo hizo tunapoendelea kugojea, kama vile tumesoma katika hiyo Isaiah 64, tutazipokea tukikosa kukata tamaa, tutapokea hizo promises, hizo tunaambiwa na Bwana, hizo inaandaliwa, ni kuandaliwa na zimefichwa. Wakati zitatokea tutazionea na macho. Kwa hivyo mpendwa, nataka utarajie unapoimba huo wimbo, usiuimbe kama unashindwa, usiimbe kama unalemewa, usiimbe kama una matumaini, usiimbe huo wimbo kama uko chini. Inuka uimbe, kwa sababu unasema ya kwamba kuna Mungu anaandaa mambo makubwa kwa ajili yangu. Kuna mipango inaandaliwa na Mungu kwa ajili yangu. Kama vile tunaimba wimbo hapa, ati sisi tunaweza kujenga ile cathedral. Ndio tunaimba kwa pamoja tukisema ya kwamba kuna mambo tumeahidiwa, tumefunuliwa na inakuja kutendeka. Kuna hali ya kugojea na kuna hali ya kupokea. Kwa hivyo mpendwa, nataka kukutia moyo, nataka kukuinua, ni kwamba usikuwe unavunjika moyo. Kumbuka ya kwamba Mungu anaweza fanya zaidi ya matarajio yako, anaweza fanya zaidi ya vile wewe unajiambia. Anaweza fanya mambo makubwa wakati tunapokea promises zake, wakati tunapokea ahadi zake, anaweza fanya mambo ambaye wewe hukusema ya kwamba inaweza kuwa yako. Taka ujipe moyo, taka uwe mwingine kwa maombi yako, taka uone mbele, taka uone jana sio leo, taka uone mwenye kupanga. Yeye hapangii watu wachache, anapangia wote wampendao. Si ukae ukimpenda Bwana. Asubuhi umpende Bwana, jioni umpende Bwana, kila siku umpende Bwana. Amuka na kumpenda Bwana, tembea na kumpenda Bwana, kaa na Bwana. Nikirudi kwa wokovu, penda Bwana na ukae kwa wokovu. Penda Bwana na umshike vizuri. Juu anaandalia wampendao. Taji ni ya wampendao, uzima ni wampendao, mambo ambayo niko sirini ni ya wampendao. Na tumugoje, tusikate tamaa, tusiishiwe na nguvu. Tuambie Bwana, tunataka kukupenda mpaka mwisho wa dahari. Unajua chenye Bwana ameweka, hakuna mwingine anawekea, anawekea wenye watagoja mpaka the last minute. Kwa hivyo wapendwa, tunataka tusubiri, kusubiri, kusubiri. Yes, tunajenga na sio rahisi kujenga, uko na kwako na sio rahisi jamii hiyo, lakini katika hiyo hali upendo wa Kristo wa kumpenda Yesu, usibebwe na mambo ya dunia, usibebwe na hali unayopitia. Kaa kwake, mwambie Yesu, nataka kukaa na wewe mpaka mwisho wa dahari. Je, tutampenda Bwana wapendwa? Tumupende mpaka mwisho wa dahari. Hii safari inapoisha, kuna mahali pengine tunaelekea, kuna miji ingine tunaingia ya dhahabu ambayo haijaonekana, kuna vitu tutakalia. Nashukuru kwa wimbo tulikuwa tunaimba wa kujitia moyo. Tulikuwa tunaimba miaka ya tulikuwa Highland, tulikuwa tunaimba hivi wakati tuko chini. Mama Shiruta, Tulikuwa tunaimba ati magĩkĩrwo thũmbĩ mĩtĩ, magĩkĩrwo thũmbĩ mĩtĩ, Ngai nĩngwenda ngakorwo ndĩho, magĩkĩrwo makerwo hurũkai, nĩmakerwo hurũkai, Ngai nĩngwenda ngakorwo ndĩho, nĩmakerwo hurũkai, makĩhumbwo nguo njerũ, makĩhumbwo nguo njerũ, Ngai nĩngwenda ngakorwo ndĩho, makĩhumbwo nguo njerũ, makĩheo rĩĩtwa rĩerũ, makĩheo rĩĩtwa rĩerũ, Ngai nĩngwenda ngakorwo ndĩho, makĩheo rĩĩtwa rĩerũ, makĩgirio na maithori, makĩgirio na maithori, Ngai nĩngwenda ngakorwo ndĩho, makĩgirio na maithori. Sijui Kiswahili kinaweza imbaje, lakini Biblia Haleluya. Kuna mambo tutaandaliwa mbinguni. Mavazi ya hapa inazeeka, inaparara, tunarudi kwa duka. Kuna mavazi inaandaliwa. Bwana asifiwe. Kuna viti vinaandaliwa. Wokovu wako usimezwe na vitu za dunia, ati ung'ang'anie kiti ambaye mimi nilinunua na wewe ununue kama hicho. Yes, ni vizuri, pata na upokee, lakini ng'ang'ania viti za pale mbinguni. Ng'ang'ania mambo ambayo inakuja, tunakuja kupewa, hainunuliwi na pesa. Ng'ang'ania siri za mbinguni zinazoandaliwa. Kuna kukaribishwa mbinguni, ng'ang'ania hiyo makaribisho. Juu baada makaribisho, ukikaribishwa tu sio bure, utapewa uzima wa milele pamoja na taji ya milele, na utapewa jina mpya. Kwa hivyo kama unapitia, sema kuna kupita hapa na kutokea hapa, na kuna mambo inaandaliwa mbinguni Na ni yangu na familia yangu. Kuna uzima wa watoto wako, kuna uzima wa familia yote kwa ujumla. Kwa hivyo ng'ang'ania hiyo, na ninajua ya kwamba utaipata. Mpende huyu Mungu, mpende ili aendelee kukuandalia. Ukipungukiwa na kumpenda, naye hataendelea kukuandalia. Ukimuacha hatakuandalia, lakini ukiendelea na kumpenda atakuandalia na utayapokea yenye haijaonekana tena na macho ya mwanadamu, hata sikio haijasikia, hata macho hayajaona, ni yako na hutanyang'anywa na yoyote. Hakuna mwenye atakunyang'anya, hakuna mwenye atasikia wivu, itakuwa yako na uanze kuyapokea ukiwa hapa duniani. Tunaendelea kuandaliwa kwa ajili yako. Kwa hivyo maisha ya dunia ikiisha, tunatawala tena. Reverend alisema maisha ya hapa duniani ikiisha, tunakutawala tena. Ubarikiwe